Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, nikukaribishe katika kipindi maalum ambacho hii leo tunaangazia juu ya umuhimu wa kujenga uhusiano katika ngazi ya familia, lakini pia katika ngazi ya jamii kwa ujumla. Na kama tunavyofahamu, siku za hivi karibuni kumekuwa kukiripotiwa matukio mbalimbali yanahusiana na ukatili katika ngazi ya familia, lakini pia katika jamii kwa ujumla, kama ambavyo vyombo vya habari na mitandao ya kijamii imekuwa ikiripoti juu ya kukithiri na ongezeko la vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikifanywa na wazazi dhidi ya watoto, watu wa karibu, lakini pia watoto wamekuwa wakifanya vitendo hivyo dhidi ya wazazi wao. Na hii leo nimewaalika wataalamu ambao pia ni wanawake ambao tutakuwa tukidadavua mada hii. Na hapa studio nipo na Salma Fundi ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii Dar es Salaam, lakini pia nipo na Joyce Maketa ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka katika halmashauri ya jiji la Ilala. Nami jina langu ni Rehema Sebabili, nikusihi uweze kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, kama ambavyo nimekwisha itambulisha mada hii, labda pengine nikianza na mhadhiri Salma Fundi, pengine tunapozungumzia suala la mahusiano ama uhusiano katika jamii, kwa maana ngazi ya familia na jamii kwa ujumla, pengine hii inakuwa na tafsiri gani katika jamii yetu? Karibu.
Asante dada Rehema. Kama ulivyonitambulisha hapo awali, kwa majina naitwa Salma Fundi. Mimi ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii Dar es Salaam. Kabla sijatoa maana, natamani niseme neno kidogo. Mahusiano ni kitu muhimu sana kwenye jamii. Yaani mbali tu na kusema kwenye taaluma yetu, lakini tunasema hata katika swala zima la maendeleo ya jamii. Hapo awali tulikuwa tunaamini adui sana wa maendeleo ya jamii, tulikuwa tunasema ujinga, maradhi, alafu tulikuwa tunasema pia na umaskini. Lakini kwa sasa hivi mimi naitazama mbali ya hivyo zaidi kwamba pia na mahusiano mabaya, chuki. Chuki ni adui wa maendeleo. Na tunaiona sasa hivi imekuwa inaleta shida sana, inarudisha nyuma maendeleo ya jamii, ya familia, lakini hata taifa. Tunapoteza rasilimali, tunapata watoto wa mitaani ambao wanatuingiza gharama kuwahudumia. Kwa hiyo mahusiano kwa kweli sasa hivi mahusiano mabaya ni tunasema ni maadui wa maendeleo kama tulivyokuwa tunaamini wale watatu. Mimi nahisi hili nalo ni la nne.
Na labda pengine tukiangalia hayo mahusiano, pengine ni kwa muktadha wa ustawi wa jamii, pengine ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya?
Mahusiano ni kitu kizuri sana na kitu muhimu sana, kwa sababu tunasema bila mahusiano huwezi ukafikia malengo yako hata siku moja, malengo ya familia, malengo ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunategemeana. Mimi napotaka kufikia mahusiano nategemea watu wengine wanisaidie kufikia malengo yangu, msaada wa kifedha, msaada wa kinguvu, kimawazo, lakini pia hata katika kunisaidia kutekeleza hilo jambo kikazi. Kwa hiyo mahusiano ni kitu ambacho ni muhimu sana sana, na ndio maana nikasema tukiwa na mahusiano mabaya ni adui wa maendeleo. Kwa hiyo mahusiano ni kitu muhimu sana.
Na licha ya kuona umuhimu wake katika maendeleo ya ustawi wa jamii, lakini tunakuwa tukiyaona mahusiano haya yanavurugika. Pengine unadhani chanzo cha kuvurugika kwa haya mahusiano nini ni katika jamii zetu?
Asante mtangazaji, sijui nikurudishe nyuma kwanza ni tafsiri afu niende hapo.
Karibu.
Maanake uliniuliza maana, labda tuseme kabisa maana ya mahusiano. Na itamka mahusiano kitaalamu, lakini kwa maana halisi ya jumla ya mahusiano yoyote yale kwenye jamii. Mahusiano ni swala la kisaikolojia, ni fikra, tunaweza tukasema fikra, hisia na akili ambayo mtu inaweza ikamwezesha akawa na ukaribu na mtu mwingine au na watu au na kikundi fulani au na taasisi fulani kufikia malengo husika aliyojiwekea. Hiyo ndio maana halisi. Japo kwenye taaluma yetu pia tuna maana ya kitaaluma ya mahusiano ambayo nikisema hapa sasa inamfaa mwanataaluma zaidi, lakini ya kijamii ni hivyo kwamba na umesema kwamba tu mahusiano
Nini hasa kinapelekea kwa nini tunayavuruga wakati katika maana ulivyoielezea hapo tunaona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri endapo Tutakidumisha vizuri kama ulivyoeleza katika tafsiri yako. Sasa pengine nini hasa vinakuwa ni vichocheo vya sisi kuharibu yale mahusiano yetu katika aidha ngazi ya jamii, lakini pia familia, hapa hata makazini tunaposhinda kila siku?
Asante. Swala zima la mahusiano hujengwa, hutengenezwa. Na ili utengeneze mahusiano kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Cha kwanza, ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na mtu mwingine, kuna mambo kama matano hivi. Jambo la kwanza kabisa ambalo mtu anapaswa kulifahamu ni kujitambua yeye kama yeye. Tambua tabia zako. Mimi nina tabia gani ambazo nikizisema wewe dada Rehema au nikizionyesha kwako dada Rehema zinafurahisha, zinapendeza, zitakuvutia, utapenda kuwa karibu na mimi. Lakini pia utambue, tunasema udhaifu wako. Kiingereza wanasema weaknesses. Weaknesses, yani hizo tuseme madhaifu yako ni muhimu sana, kwa sababu madhaifu huwa ni kikwazo katika kujenga mahusiano. Kwa hiyo tunasema mtu atambue udhaifu wake. Kwa mfano, nina hasira sana, nina wivu sana, nikikuona wewe dada Rehema tu wewe leo umependeza, tuko kazini wote, basi mimi nanuna na kukasirikia kabisa. Sintojenga mahusiano na wewe. Ninaongea sana, maana kuongea nako sana ni kikwazo. Mtu anapenda hata kuongea na wewe. Kwa nifahamu udhaifu wangu. Na kama kuja kwenye swala la kifamilia au kimapenzi, kwa nijue madhaifu yangu katika swala zima la mapenzi ili niweze kuzuia. Tunasema tambua madhaifu yako ili uweze kuya control, kuyazuia yasiharibu mahusiano yako. Lakini kitu cha tatu, tambua malengo ya mahusiano yako. Mahusiano ni mapana. Kuna mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo nitambue kwenye malengo ya mahusiano ya kimapenzi mimi nataka nini? Nataka upendo wa dhati, kila wakati niwe karibu na nimpendaye naye awe karibu na mimi. Kwa hiyo nikitambua yale malengo, manake tajijenga kulinda yale, kutengeneza tabia ambazo zitaleta yale mahusiano na malengo ninayoyataka kwenye mahusiano yale. Lakini kama ni mahusiano ya kikazi, nitambue pia malengo ya mahusiano haya, nataka nini? Mwajiri wangu anilipe vizuri, nikae vizuri kazini, nipewe cheo, basi nitatengeneza tabia ambazo mimi zitanipa cheo. Au niongeze elimu, labda nifanye kazi kwa bidii, niwahi kazini mapema, nijitume bila kuchoka. Kwa hiyo ni hivyo. Kama kwenye mapenzi basi nataka awe mume wangu wa karibu, basi nitatengeneza, nikikaa nampigia simu, namwandalia kitu kizuri, natengeneza zawadi, najiweka sawa, najisafisha, najipenda, kwa sababu kuna mambo ambayo yanakuwa yanamvutia mwenzio. Huenda uzuri, usafi wako, nguo unazovaa. Kwa hiyo nitatengeneza mambo mazuri kutokana na malengo ya mahusiano ninayoyataka. Lakini kitu cha tatu tunasema tambua vitu vinavyopendwa na yule mtu unayetaka kutengeneza mahusiano naye au taasisi unayotaka kutengeneza mahusiano naye. Kama ni mwajiri, labda yeye anapenda sana kuona watu wanawahi kazini, anapenda kuona watu wanakuwa wabunifu, wanafanya. Nikifanya hayo, nikifahamu malengo yake yeye na anachokipendelea zaidi, kitanisaidia mimi kuongeza juhudi kwenye yale anayopenda. Kama ni kwenye familia, vile vile nifahamu anachopendelea mpenzi wangu, yeye anapenda nini zaidi. Kama anapenda kuniona mimi msafi au napika chakula kizuri na mtengenezea zawadi mapema, niko nyumbani, anapenda kila wakati nimpigie simu, basi nitajijenga huko. Vivyo hivyo na kwa watoto, maana naongelea tu mahusiano ni mpaka kwa watoto. Kama watoto wanapenda wanione kila saa niko karibu nao mama, naongea nao, nawapikia, tajenga tabia hizo ili niwe na mahusiano mazuri na watoto wangu. Kwa hiyo mahusiano, tambua kitu gani kinachopendelewa zaidi na mtu unaenda kufanya mahusiano naye au watu unaenda kufanya mahusiano naye.
Umezungumzia swala la madhaifu kwamba lazima ufahamu udhaifu wako ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri.
Ndiyo.
Pengine swala hili la udhaifu, watu wengi huwa hatukubali udhaifu wetu. Tunadili nalo namna gani? Labda pengine afisa ustawi wa jamii ambaye wewe umekuwa ukikutana na mambo haya mara kwa mara, ungeweza kutueleza ni kwa namna gani mtu anaweza kukubali madhaifu yake ili tuweze kutengeneza mahusiano mazuri kwenye jamii?
Asante. Kwa jina naitwa Joyce Maketa, kama ambavyo ulinitambulisha, ni afisa ustawi kutoka jiji la Dar es Salaam.
Naweza nikajibu kwa hilo swali uliloliuliza kwamba sisi kila binadamu ana mapungufu yake, lakini ni kazi kubwa sana wewe binadamu kujiona kama una mapungufu. Na ukifanikiwa mtihani wa kujiona mapungufu yako, basi ujue wewe utaweza kuwa na mahusiano mazuri na watu na utaweza kucope na kila jambo ambalo linakujia. Sasa inakuwa hivi, tunashindwa kujitambua kwenye udhaifu wetu kwa sababu tuna kitu kina cha umimi ambacho tunaumbwa nacho. Yaani sisi binadamu kila kitu tunachokifanya cha kwanza ni mimi. Vitu vingi tunavyofanya kwanza unaanza kwanza mimi. Unajigawia wewe kwanza afu ndo mwenzako. Sasa kama alivyosema mwadhiri kwamba tukichukua dhana aliyoizungumzia kwa undani ndio tunaweza tukaona hii issue ya umimi jinsi ambavyo inaweza katusumbua kwenye swala la mahusiano. Kwa hiyo inakuwa ngumu kujitambua, lakini wako watu ambao wamewezeshwa skills za maisha na kufikia hatua ya kuelewa kumbe nikitambua pungufu langu nitaweza kuishi vizuri na watu. Na vile vile hata katika mahusiano ya kindoa, mtu atakapojitambua pungufu lake, kumbuka wanandoa kila mtu ametoka katika familia tofauti, katika makuzi tofauti. Kila mtu amelelewa labda na makabila mengine, labda dini nyingine. Lakini mnapokuja kukutana pamoja, kila mtu akaona cha kwake alichonacho na cha mwenzake, ni rahisi kujicontrol na kuweza kutengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujua, lakini ukiweza kuitambua inakusaidia. Na ni vema tukajifunza kujua. Hicho ndio kitu cha msingi, na kukubali kwamba lazima nikubali kwamba ninaweza nikawa na pungufu fulani. Mfano mimi naweza nikasema kwa haraka haraka tu kwamba naweza nikasema mimi pungufu kubwa nililonalo nalitambua kwamba ninapokuwa na jambo nahitaji kuongea sana mtu anielewe. Yaani naongea sana, yani naongea sana hii mpaka unielewe, nataka unielewe. Wakati mwingine anaweza kuongea maneno mawili tu na akataka kueleweka. Umeelewa?
Takuelewa kabisa.
Yes.
Pengine kwa kuchukulia katika eneo lako ambalo wewe unahudumu kwa maana ya jiji la Ilala, pengine hali ipoje kwenye swala zima la vitendo hivi vya ukatili? Ni makundi gani ambayo yamekuwa yakiathirika zaidi na vitendo hivi vya ukatili?
La, sawa. Labda ningeanza kwanza na kuizungumzia dhana yenyewe ya ukatili.
Yes.
Ya, tunapozungumzia neno ukatili, ni kile kitendo ambacho kinamuumiza mtu, ni kitendo cha nguvu kinacholeta madhara kwa mtu na kumuumiza mtu. Na yule anayekifanya kile kitendo anakifanya kwa nia ya kukidhi mahitaji yake na kwa nia ya kuchukua udhaifu wa yule anayemfanyia kile kitendo. Kwa hiyo ndio namna ambavyo ukatili ulivyo, na unakwenda katika athari tofauti tofauti, kwamba kitendo cha ukatili kinakwenda kuleta athari kwenye mwili, kimwili, kisaikolojia, kuna athari za kiuchumi, watu wanaathiriwa kwenye ukatili kwenye eneo la uchumi, lakini kuna kutelekezwa. Hilo ni kundi kubwa sana ambalo linakwenda kwa watoto, ukatili wa kutelekezwa. Na pia ukatili mwingine, ukatili wa kingono ambao pia umekuwa ukisumbua sana jamii. Sasa hizi zote aina za ukatili ni zile ambazo zinakuja sasa kulingana na kwamba aidha kuna masuala yanayohusiana na jinsia, yani mgawanyiko wa kimajukumu baina ya mwanamke na mwanamume, na kutokana na jinsi yetu tulivyo, yani kuzaliwa mwanamke na kuzaliwa mwanamume. Kwa hiyo mtu anaweza kumfanyia ukatili mtu kwa kuangalia tu huyu kwa sababu ni mwanamke, nikimfanyia kitu hiki kitakuwa hiki. Kwa hiyo kwa kuangalia ule wanawake wake, lakini pia kwa kuangalia yale majukumu mwanamke aliyopewa. Kwa hiyo ndio dhana ambayo ya ukatili jinsi ilivyo. Sasa tunakuja kuangalia kwenye jamii yetu. Tunapozungumzia ukatili, ukatili umebeba sana kwenye maeneo gani? Ukatili tukiuzungumzia kwenye jamii umembeba sana sana mwanamke, mtoto, na mtoto umembeba sana mtoto wa kike, kama ambavyo nimezungumza kwenye dhana ya masuala ya kijinsia na jinsi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana katika jamii tukioanisha sasa na ishu za mahusiano kama mwadhiri alivyozungumzia kwamba katika jamii yetu ili kusudi tuweze kuendelea kuishi kwa upendo na kujaliana, lazima swala la mahusiano yaliyo bora liweze kuchukua nafasi kama alivyoeleza. Haijalishi ni mahusiano ya kijamii, kwamba ni mahusiano kati ya familia na familia, ndani ya familia watu tuliozaliwa pamoja, mahusiano ya kindoa kati ya wewe na mwanandoa mwenzako, ama mpenzi wako, ama mahusiano ya kazini wewe na mtumishi mwenzako, ama mahusiano na kundi fulani ambalo unashirikiana nao. Kwamba hayo yote tukiweka katika mahusiano ambayo ni mazuri kama alivyoeleza mhadhiri, tuna imani kwamba itasaidia kupunguza changamoto za ukatili. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tunayoyafanyia kazi, ukatili mwingi sana umekuwa ukibebwa kwenye eneo la mahusiano ya kimapenzi na mahusiano ya kindoa. Hilo ndio kubwa sana ambalo linabeba. Na hili katika kuliangalia madawati mengi ambayo jinsi ambavyo tunasikiliza kwenye madawati, ukatili unaomhusu mwanamke kama nilivyosema unahusianisha pia na masuala ya hiyo jinsia na jinsi yamehusianishwa sana. Kwa mwanamke anapokuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu au kwenye ndoa, mwanamume anaweza kuchukua ile nafasi kuitumia kutokana na jinsi alivyo. Kwa hiyo maana unakuta mwanamke ndo anapigwa kwenye ndani ya nyumba, mwanamke ndo anaambiwa wewe hujui kulea, mwanamke yeye ndo ataambiwa kila kitu kutokana na yale majukumu anayoyafanya pale. Kwa hiyo yote anambeba yeye. Kwa hiyo mara nyingi mwanamke ndo anaanza kupata anakufanyiwa ukatili. Kwa hiyo hata katika madawati kesi nyingi tunazoshughulikia zinazohusu wanawake. Na mwanamke ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu sana na mtoto. Nije ni connect hapo kwamba mama au ambaye yuko ndani ya ndoa ana mtoto wake au amezaa na mtu, yeye ndo mtu wa kwanza kumhudumia yule mtoto. Kwa mtoto atakapokuwa na njaa, mtu wa kwanza atamlilia ni mama yake. Mtoto anahitaji kwenda shule, mtu wa kwanza atakayehitaji anunue uniform, atakayemuuliza kuhusu kwenda shule au kuwa na uniform na daftari ni mama. Kwa hiyo mama ndio atakaye kwenda kwa baba kutaka kujua kwamba ni kitu gani anakifanya kwa huyu mtoto. Kwa hapo ndio inakuwa changamoto. Sawa? Wewe ndio unakuwa wa kwanza. Sawa. Lakini pia vile vile katika mahusiano ya kimapenzi ndani ya ndoa zetu, tunaishi katika mahusiano ya kimapenzi yanapokuwa yanaanza na kuwa ni mahusiano mazuri, yanapokuwa yanazoeana bila kujua ni namna gani tuweze kusimamia mahusiano yetu, yanaenda yanabomoka. Inawezekana ni namna ambavyo tunaishi, lakini inawezekana ni kutokuwa uaminifu na kuanza mahusiano mapya, vinaweza vikatokea. Sasa vikitokea mle ndani, mnaanza wewe na mwenzi wako kugombana. Sio mtoto tena, wewe na mwenzi wako mtagombana. Na katika kugombana kwenu itafikia hatua mtazuia hata huduma za huyu mtoto ambaye yupo. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba mwanamke ndio anakuwa wa kwanza. Na hilo ni kwenye eneo la mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna masuala ya kiuchumi, kuna wanawake wanazuiliwa kwenda kufanya shughuli za kiuchumi. Ni changamoto. Pesa ni ndogo, anashindwa kujihudumia, lakini aliyemzuia ni mwenza wake. Pale pale. Sina maana kwamba wanawake tu ndio wanafanyiwa ukatili, wako wanaume wanapitia, lakini asilimia kubwa wanaofanyiwa ukatili ni wanawake. Hilo ni kundi la wanawake, na pia tunamalizia sala watoto ambao kwa sababu ya utoto wao sasa imekuwa ni rahisi kufanyiwa ukatili.
Labda kwa kuongezea hapo hapo dada Rehema alipoishia afisa ustawi hapa, ni kwa nini anasisitiza kwamba ni wanawake na watoto na kwa nini ni imekuwa hivyo? Ni pale swala zima aliposema ukatili hufanyika kwa mtu aliye dhaifu. Yaani mtu aliye juu mwenye nguvu zaidi humfanyia aliye dhaifu. Sasa kwenye taaluma yetu makundi ya watu dhaifu, mwanamke na mtoto ni watu dhaifu. Kwa hiyo hiyo pia ndio inaleta dhana halisi ya kwamba wanaofanyiwa ukatili zaidi wanakuwa ni wanawake na watoto, kwa sababu hayo kwetu kitaaluma ni makundi dhaifu.
Naam, tunaona kweli mada ikiwa moto namna hiyo. Tuende katika mapumziko mafupi kisha tutarejea. Samahani. Jitahidi.
Yes.
Yes. Na.
Thank you.
Asante.
Sawa. Naam, mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni kipindi maalum ambacho kinaangazia umuhimu wa kujenga uhusiano katika ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Naam, mhadhiri, kuna kitu aliongea hapa afisa ustawi wa jamii kuhusiana na kwamba mama ndiyo ana uhusiano mzuri na watoto. Lakini tukiangalia sasa hivi tunaona kwamba hawa hawa watoto ambao tunawalea nao wanatufanyia vitendo vya ukatili. Pengine ni kitu gani ambacho kimeenda si sawa? Kuna kitu gani ambacho kimeenda tofauti hapa?
Sawa. Naweza kwanza naomba tu tuamini kwamba mama ana nafasi kubwa sana kwa mtoto.
Naam.
Kwanza anaunganishwa, bondi yake ni kubwa sana, anaunganishwa kuanzia akiwa tumboni mpaka anapozaliwa, katika hatua za ukuaji zote mama ndiye anayemwangalia mtoto, kuanzia kumnyonyesha, kuanzia kumbadilisha nepi ama diaper, kumpa chakula, Kila analolifanya mtoto ndiye mama ndiye analifanya na mtoto analipokea. Sasa kwa kitendo kile unapotoa huduma ya malezi ya namna hiyo, inakuweka karibu na huyo ambaye amekupa huduma. Kwa hiyo kuna aina ya mapenzi inashuka kubwa sana kuliko mtu ambaye hakuhudumii. Na ndio maana saa nyingine hata mtoto ukimweka kati ya mtoto na baba, ukimwambia mchague nani, anaweza akamchagua mama. Ni kwa sababu ya hicho anachokizungumza.
Kweli kabisa.
Sasa kinachokuja kuleta shida mpaka tunapata changamoto, moja wapo ni malezi. Malezi imekuwa changamoto sana sasa hivi katika dunia. Inategemeana katika ukuaji wa malezi, mtoto huyu ambaye sasa hivi amekuwa mtu mzima amefanya ukatili, alipitia malezi ya aina gani? Kuna hatua za ukuaji za malezi hazikupitiwa vizuri, hiyo moja. Lakini pia aina za malezi zilizotumika katika kukuza familia hiyo. Tuna aina za malezi zile za nguvu, ni amri tu. Sasa unapomlea mtoto katika kumpa amri amri tu, yani inamfanya mtoto kuwa mkatili, inamfanya mtoto kujua haya kumbe ndio maisha. Lakini kuna aina za ukatili ambazo, kuna aina za malezi ambazo ni za kawaida, zimebeba huku na huku, zimekuwa zikisaidia kidogo mtoto kujitawala. Lakini kuna aina za malezi za kudekeza, zimekuwa ni aina za malezi ambazo zinafanya mtoto afanye chochote anachokitaka. Kwa hiyo ni rahisi mtoto kujiingiza katika tabia ambazo sio nzuri. Na kuna aina ya malezi ya mtoto kujilea mwenyewe. Kwa kuna watoto ambao wamezaliwa lakini wanajilea wenyewe, hawana control ya mkubwa. Sasa hizi aina za malezi zimekuwa zikichangia matokeo ya ukubwani. Hilo la kwanza. Lakini pia kuna malezi ambayo tunaishi ndani ya familia zetu kwenye ndoa, kipigo kilichopitiliza kwa wanandoa, matusi na maneno. Kuna familia zingine ukienda mtu akiongea tusi, hata liwe la ukubwa gani au udogo gani, kwao ni jambo la kawaida. Yaani wamezoea hivyo. Vipigo wamezoea, mtu amezoea kupigwa. Kwa hiyo anakuwa anajua kitendo cha kupiga au kupigana ni kitu cha kawaida. Yaani mtoto anaishi, anakuwa, ana adapt yale maisha kulingana na jinsi sisi tunavyoishi. Kwa hiyo anakuwa anajua kupiga ni jambo la kawaida. Hiyo ni aina nyingine. Lakini viko vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea baadaye kukawa kuna aina hizo za kuumizana. Sawa? Ambayo hiyo imekuwa ni matatizo pia ya afya ya akili. Kuna watu wamekuwa na matatizo ya afya ya akili ambayo yamepelekea hiyo. Lakini vitu vingine ni tamaa. Tamaa imekuwa pia ni chachu ya kuleta hayo mambo yote. Kwa kifupi, hizo ndio zinaweza zikawa ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea hali hiyo ikatokea.
Kama ulivyoeleza kwamba malezi yamekuwa ni changamoto. Sasa pengine mhadhiri uweze ukatueleza tufanyeje sasa katika hizi jamii. Unataka kuniambia kwamba watu wanaoolewa wao wanaingia katika mahusiano ya ndoa kwamba wanakuwa hawajaandaliwa kwamba kuja kuwa wazazi wema, ili hivi vitendo ambavyo tumekuwa tukivishuhudia kwa sasa tuweze kuvipunguza ama tuviondoe kabisa. Karibu.
Nashukuru dada Rehema, ni kweli kabisa unachosema. Ni kwa nini sasa au nini kifanyike sasa ili kuboresha hayo malezi ambayo unadhani na ndivyo ilivyo yanachangia hasa kwenye huu ukatili tunaoona au mahusiano mabaya. Ni kama alivyosema dada Joyce hapa, malezi ni kitu muhimu sana. Na tunasema malezi huwa yanaanza kabisa pale tu mtoto anapozaliwa. Manake kama nilivyosema kule awali kwamba mahusiano ni hisia. Na katika ukuaji wa mtoto tuna makuzi ya mtoto kama katika sehemu tano. Akue kimwili tunaita physical development, lakini kuna social development hiyo ya kujenga mahusiano na wengine, lakini kuna emotional ndio hiyo feeling. Lakini kuna mengine hayo tunaweza tukasema kuna intellectual and cognitive, zile za kiakili, ukuaji wa kiakili, ambazo zote hizo kama zitajengwa vizuri pale kwenye utoto, basi tunatumaini huyu mtoto atakadri atakavyokuwa atakuwa na uwezo mzuri wa kujenga mahusiano, atakuwa na hisia nzuri. Na tukisema swala zima la hisia ni upendo. Atakuwa na tambua upendo. Inajengwa katika wakati tu mtoto anapozaliwa, na mjengaji mkubwa ni wazazi, si mama peke yake, na baba na wale wanaozunguka kwenye familia yote.
Wana upendo gani kwa huyu mtoto? Wako karibu gani karibu aje na huyu mtoto? Yaani mtoto anapopata mahitaji, mtoto anavyokuwa karibu, yani kwa kumshika, kwa kumgusa, kumpa anapopata mahitaji yake, kumhudumia anapoumwa, vile vyote huwa vinajenga makuaji ya hisia za mtoto, hisia za upendo, kwamba hapa napendwa, hapa nalindwa, hapa ni pa kutegemea nipate mahitaji yangu. Kwa hiyo akikuwa na hisia zile, huyu mtoto hata akija kuwa mtu mzima, tunaamini huyu mtoto atakuwa na uwezo wa kujenga mahusiano chanya, mahusiano yenye upendo, mahusiano yenye kulindana, mahusiano yenye kutegemeana, mahusiano ya kindugu, mahusiano ya upendo ule wa kimapenzi, mahaba tunasema.
Na tukiangalia wazazi, tuna kitu kimoja ambacho naweza nikasema tumejaliwa ama huwa kinatokea kwa watoto wetu, upendo ukizidi.
Ndiyo.
Sasa kuna swala hili ambalo kama tulivyoshuhudia sasa hivi watoto tumeanza sasa kuwazuru wazazi wetu. Tunawezaje kutambua ni viashiria gani tunavipata kwa mzazi kutambua kwamba sasa huyu mtoto sasa hivi mahusiano yangu na ya kwake yanaweza akaenda kupelekea kitu fulani ikatokea katika familia ama katika jamii?
Asante dada Rehema. Yaani naweza nikarudisha pale pale nilivyosema swala la upendo au mahusiano mazuri utaliona. Ni pale unapoona mtu ananilinda. Unajua ulinzi eh? Niko salama kwa kitu chochote, hanifanyii jambo lolote ovu. Na ninapomhitaji yuko karibu na mimi, ananilinda. Ninamtegemea, tunategemeana. Akiwa na shida ananiuliza, ana jambo lake atataka maoni yangu, atanishirikisha. Ninapomwambia jambo langu namtegemea anipe mawazo mema. Umeona? Sasa kukiwa hakuna vitu kama hivyo, na hata kwa watoto, mimi kama labda mama nina mtoto wangu, ninamuita mtoto, nategemea mtoto afanye kazi hii, lakini nikimuita tu, nikimtuma mtoto anakujibu ovyo au hatekelezi. Hapo unajua kabisa mahusiano yameshaanza kufanyaje? Kuyumba. Umeona? Lakini kuna upendo, nategemea mtoto anifanyie vitu vizuri. Kwa mfano, mtoto anatakiwa labda anisaidie kufanya kazi za nyumbani. Nakuta mtoto hafanyi hivyo. Mimi labda nina dada wa kazi nyumbani ambaye anatakiwa anisaidie yeye kulinda mali za nyumbani, lakini yeye ndo anashirikiana na dada wa kazi, labda wananibia, wanafanya hivi. Hapo jua kabisa kwamba mahusiano sio mazuri, hayana upendo wa dhati, hayana kulindana. Kwa hiyo hivyo ni viashiria tosha vya kuona hali ya hatari, huyu mtu hapa hana upendo na mimi. Kwa hiyo kinachopaswa pale ni tengeneza, kama unaweza kurekebisha yale mahusiano, kaa naye mapema kabla havijaharibika. Ongea naye au tafuta mtu wa pili, wa tatu, mueleze. Akikaa naye yule huenda akafunguka. Mimi mzazi wangu bwana, anaongea na yule mtoto sasa. Mimi mzazi wangu bwana, naona hanipendi au nina shida fulani, hanisaidii. Tukiweza kurekebisha mahusiano, tunaweza tusifike kwenye hizo hatua za kufanyiana ukatili wa kuuana, kuumizana, kupigana. Lakini kwa kuwa tunaonaga vile viashiria vya mahusiano mabaya, yani kutokupendana, kulindana, kutegemeana, unapotea, unakaa kimya tu. Matokeo yake ndio tunakuja kushtuka jambo baya kabisa limetokea.
Lakini kuna changamoto hapo, kuna baadhi ya familia wao hawataki kabisa mambo yao ya ndani yatoke nje. Tunafanyaje juu ya hilo?
Aha. Hii ndio tunarudi pale pale. Tunasema mahusiano ni mapana, maana yake mahusiano yanaenda mpaka kirafiki. Yaani kuna mahusiano ya urafiki, mahusiano ya kindoa aliyosema dada Joyce hapa, lakini kuna mahusiano yale ya kwenye dini, unajua mahusiano kwenye dini, mahusiano na majirani, mahusiano na viongozi wetu wa mitaa na nini. Sasa katika mahusiano yale tunasema kila mtu alipo popote pale anapaswa awe na dada rafiki au rafiki kaka au rafiki baba. Yaani huyo rafiki naye msema rafiki baba au rafiki kaka au rafiki dada ni yule mtu ambaye wewe unamwamini. Unamwamini kivipi? Yaani ni mtu ambaye ukimwambia jambo lolote lile atatunza siri zako. Lakini ni rafiki dada baba, ni unaona ni mtu anayenizidi kwa status, umeona? Lakini namtegemea tu si kwa kutunza siri zangu, kwa ushauri. Yaani mtu yoyote ukitaka uishi vizuri na mahusiano, katika mahusiano lazima uwe na mtu rafiki wa hadhi hiyo. Yaani dada, kaka, mama au baba. Umeona? Mtu ambaye mimi namtegemea nikiwa na jambo lile gumu,
Naam.
yeye ndo nitamwambia kwa ajili ya ushauri. Lakini nikiwa na jambo la siri, nimebasti, sina kushare naye na hii ni siri yangu, yeye nitashare naye.
Wapo watu kama hao, ni wewe tu kutafuta nani, na utamjua. Unamtesti mara ya kwanza, mara ya pili, ukilisikia huyu sio. Mimi nimekuambia kwa mfano nimefika kwako Da Joyce siku ya kwanza na kutesti tu na share nampa kasiri kangu, bwana shemeji yako. Kesho nakisikia kule, huyu sio, niachane naye sio. Kwa hiyo nitatafuta mpaka nitakapompata. Sasa huyo ndo yule ambaye nakuwa na hata masuala yangu katika familia. Kwa mfano nimeeleza sana ya mtoto kwa sababu vimekuwa sasa hivi watoto wanaua wazazi.
Naam.
Lakini mume anamuua mke. Mke naye anamuua mume.
Kweli kabisa.
Umeona anavyoleta shida. Na ndio nasema sasa hivi ni adui kabisa wa maendeleo. Yaani ni shida. Kwa ukiwa na mtu kama huyo utashia naye, bwana, mimi kwenye mahusiano yangu ya kifamilia na wanangu au na mume wangu ninaona kuna viashiria kabisa vya kupotea kwa upendo, kwa mahusiano mema ndani ya familia.
Naam.
Lakini nina mtoto wangu pale, yaani jinsi anavyonijibu tu siku hizi, maana hata ile ongea tu utajibu, utajua anavyokujibu. Anavyonijibu naona kabisa hakuna yale mahusiano ya kama mama na mtoto wake. Kwa hiyo nimejaribu kuongea naye, lakini kwa sababu tayari nahisi ana mtazamo mbaya na mimi, ninakuomba wewe kama dada yangu, tumia mbinu zozote nisaidie.
Labda pengine sasa hapo mhadhiri na afisa ustawi, yes. Pengine unadhani tukishaanza kufahamu hivyo viashiria, kuna vingine ni hivyo tu vya kawaida, lakini kuna viashiria vingine unaona kabisa huyu mtu labda anavuta bangi, huenda anaweza akanidhuru kwa namna yoyote. Ni sehemu gani ambayo ni sahihi kwa huyu mtu anatakiwa kwenda kuripoti juu ya hiki ambacho kinaendelea?
Sawa, labda naweza nikaanza kujibu hivi kama alivyozungumza kwenye viashiria kwamba sisi kwanza kama wanajamii lazima tuweze kujua hali ikoje.
Naam. Naam.
Mfano, unaishi na mwanafamilia ndani ya nyumba, ni ndugu yako, shemeji yako au nani, unaona ana act tofauti, lazima ujiulize. Mtu amekuwa mpole sana, mtu amekuwa mwongeaji sana, mtu amekuwa mara unakuta kama ni mtu hakuna kazini, mara aendi. Yani kwa kuna dalili fulani kama hizo ukiziona unahisi hapa kuna jambo. Mtoto, unamwona mtoto ana tabia analia sana. Hizo ni kwenye ukatili wa watoto. Mtoto labda anaweweseka. Mtoto labda anaenda chooni mara kwa mara. Yaani kuna dalili fulani ukiziona utahisi huyu mtoto ana tatizo. Akiona watu anaogopa. Sasa hivi vyote ni viashiria ambavyo ukiviona unaona hapa kuna tatizo. Hata mwanamume ndani ya nyumba, mke na mume wanajuana. Mtu anajua kabisa mume wangu mimi huyu hayuko kawaida. Anaingia ndani anatoka. Anarudi anakunywa sana na hakuwa anakunywa sana. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie katika jamii, kwa sababu mpaka mtu anaenda anafikia anafanya ukatili, inawezekana akafanya ukatili ukawa wewe sio source. Stress imekuwa ni tatizo ambalo linakabili sana dunia. Msongo wa mawazo ni tatizo kubwa sana linalokabili dunia. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na msongo mdogo, msongo wa kati au uliopitiliza ambao umempelekea mpaka mtu amepata trauma au zaidi. Sasa pale ambapo mtu amepata shida ya kuwa na misongo na stress, inaweza kampelekea kufanya jambo lolote, haijalishi ni wewe ndio sababu. Kwa hiyo amepata shida kazini, amepata hasara kwenye biashara, amedhulumiwa na marafiki zake, umeona? Anaweza akatoa na hicho kitu kikaja nacho nyumbani kikasababisha ugomvi mdogo tu ndani ya ndoa na akakupiga akakuua. Hilo moja.
Okay. Juu ya hilo sasa pengine kushaona hivyo viashiria, tunaripoti wapi?
Yeah.
Tunaripoti kwa nani?
Sawa.
Tofauti na ile ya kwamba nina msiri wangu nitamwambia, tunaripoti wapi?
Sawa, cha kwanza kabisa, kwanza tunasema ukishaanza kuona vitu kama hivi, lazima wewe mwenyewe uanze kutafuta amani ya kurekebisha. Nyinyi wenyewe ambao mko katika hiyo eneo, anza kutafuta amani ya kurekebisha. Ndio maana nimetoa hii mifano kusudi uone namna gani utafanya. Kwamba ukiona dalili hizo, basi anza wewe kwanza kurekebisha. Msome yule ulionaye, na ukiona kuna hali ambayo sio nzuri, basi tafuta mshauri ambaye anaweza akasaidia kwenye hilo. Lakini kwenye ukatili tunavyoripoti kwa mujibu wa taratibu za serikali, kwamba tunaporipoti ukatili, kwanza ukatili lazima unaripotiwa kwa wataalamu.
Naam.
Kwanza tunaanza dawati la polisi la jinsia, unaruhusiwa kuripoti ukatili wowote au dalili zinazohisiwa kupelekea ukatili. Na hata ukiangalia kwenye sheria ya mtoto mwaka 2009 imeelekeza kabisa kwamba utaripoti unapoona kwamba unahisi kuna ukatili unatarajia kufanyika kwa mtoto au ukatili umefanyika kwa mtu yoyote. Kwa mujibu wa sheria kifungu cha 95 unaruhusiwa kuripoti. Kwa hiyo hiyo ni kwenye eneo la kwanza, lakini kuna ngazi za serikali ambazo zipo kuanzia serikali ya mtaa mpaka ngazi za juu. Kwa hiyo jambo lolote kwa mujibu wa sheria pia imeelekeza kwamba utatoa taarifa kwenye ngazi ya serikali ya mtaa Kuna mwenyekiti, mtendaji wa mtaa na wajumbe wote waliokuwa ndani ya ile serikali wanaweza wakaripotiwa kwamba pale kuna dalili 1, 2, 3 ya ukatili.
Naam, tunaelekea ukingoni mwa mada yetu. Labda pengine sasa kwa kumalizia, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye kama jamii tukishirikiana na viongozi wa dini na watu ambao wanatuzunguka ili kuhakikisha sasa tunatokomeza kabisa na kukomesha vitendo hivi vya ukatili ambavyo vimezidi na vimekithiri katika jamii zetu? Karibuni.
Asante. Labda ni kabla sijaongelea hilo nini kifanyike, niongezee tu aliposema dada Joyce hapo. Katika watu waliowataja mimi namuongezea na afisa ustawi. Nao wapo, tunao maafisa ustawi wengi kama ulivyomuona dada Joyce hapo alivyo, wako vizuri. Nao ni sehemu ya kuripoti pia. Mbali na hao wa viongozi, ukimuona kuna afisa ustawi wa karibu, basi unaenda na sasa hivi wako mpaka level ya kata, Unaenda kuripoti pale.
Yes.
Tena yule ndo atakuwa mshauri mzuri kwa mapana yake kama ulivyojaribu kumsikia huyu dada hapa. Lakini mbali na hapo, nini kifanyike? Mimi nachosema tu, yani kwanza tunasema wanasema wakati sijamnyoshea kidole mwingine, wewe ufanye nini kama mwanajamii, serikali ifanye nini na vyombo vingine vifanye nini? Mimi nataka nianze na watu yani sisi wenyewe, mmoja mmoja wetu katika level ya familia yetu, au kama ni huko katika taasisi, wewe mtu kama wewe mwenyewe fanya kitu. Kama tulivyosema, mahusiano yanajengwa. Usione mahusiano mazuri yameundwa. Jua mbinu mbalimbali za kujenga mahusiano mazuri. Kama tulivyosema mahusiano, jitambue kwanza wewe. Tambua tabia yako, tambua uwezo wako katika kujenga mahusiano, tambua malengo. Andaa mbinu mbalimbali za kujenga mahusiano. Kama ni mahusiano ya kindoa, zawadi kama tulivyosema, lakini jua malengo ya mwenzio, jua anapenda nini. Kwa hiyo fanya wewe kwanza wewe kujenga mahusiano. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kujenga mahusiano katika familia, katika mahala pake pa kazi, katika ndoa yake, kwenye dini yake na kwa majirani wanaokuzunguka. Vinaundwa mahusiano mazuri yanaundwa. Lakini kwa jamii nzima tunasema watu na maangalizo. Mahusiano huyumba kama alivyosema dada Joyce, kuna sababu nyingi sana zinaweza zikayumbisha mahusiano. Amesema na mengine yanaweza kuwa yanatoka nje ya mahusiano mlioyajenga. Matatizo ya kiakili, presha za kimaisha zimekuwa nyingi, umaskini wetu. Kwa hiyo tutambue vile viashiria, tujifunze viashiria vya mahusiano mabaya, na tukiviona tusikae kimya. Chukua hatua, anza mwenyewe. Ukiona unashindwa, mtafute rafiki, ukishindwa ripoti kwa afisa ustawi na nani akusaidie. Lakini pia mimi nilitamani watu tunaoweza kama mlivyofanya nyinyi leo TBC, vyombo vya habari, lakini na taasisi nyingine, na sisi wanataaluma, maafisa ustawi, viongozi wetu wa dini na wanajamii, tutekeleze jukumu la kusaidia mahusiano.
Naam.
Mahusiano sasa hivi ni adui, kama tulivyokuwa tunasema adui wa nini wa maendeleo ni umasikini, maradhi na ujinga.
ujinga.
Sasa hivi jamani, chuki. Na ukisema chuki ndio hiyo tunasema ni upande wa pili wa nini? Mahusiano. Hakuna upendo, ndio maana kuna chuki. Hebu tuingie kati, hili limekuwa ni janga. Tufanye kuelewesha watu kuhusu mahusiano mema, mahusiano chanya, tuwaonyeshe mbinu mbalimbali za kujenga mahusiano mazuri.
Naam, upande wako.
Asante. Mimi naweza nikasema tu kwamba alivyoviongea vingi ndio haswa, lakini niongezee tu kidogo kwamba msingi mkubwa wa mahusiano ni malezi. Malezi ndio sehemu haswa ambayo tunatakiwa tuboreshe katika maisha yetu. Familia ndio institution inayolea watoto na inawalea kwa kupitia hayo malezi ambayo tunawapa watoto wetu. Ili kusudi tupate watoto ambao wenye bora na taifa bora baadaye, ni lazima tuweze kusimama kwenye malezi ambayo yanafaa kwa ajili ya taifa la kwetu. Na hii tunaposema malezi haitaenda peke yake, malezi itaendana pia na sisi wenyewe binafsi tujenge upendo. Upendo ndio kitu ambacho kitacho to drive sisi kwenda huko. Tupendane, hata watoto tunaowazaa tuwapende, na pia vile vile katika kuwapenda tuwalee katika malezi ya kuwajengea ustahimilivu au unyumbukaji au resilience tunaweza tukasema, ambayo inamsaidia huyo anapokuwa mtu mzima kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo akipatwa na jambo ni rahisi kulicontrol kwa sababu tumemtengenezea resilience huyu mtoto. Kwa hiyo ningesema hivyo, na sisi kama maafisa ustawi wa jamii tuko kwenye jamii katika kuhakikisha kwamba tunalipeleka ili gurudumu, ikiwemo hata tumekuwa na platform kwa ajili ya siku ya wanawake duniani ambapo tumetaka kuwajengea wanawake masuala kama hayo ya mahusiano. Kwa hiyo tutakuwa na platform inaitwa Women's Day Out Kwa ajili ya sisi maafisa ustawi kuhakikisha kwamba tunafikisha huu ujumbe kwa watu ili kusudi waweze kubadilika na kuhakikisha kwamba tuwe tuna maisha bora baadaye.
Asante sana.
Kidogo niongeze hapo kidogo, samahani. Hapo hapo kwenye malezi aliposema dada Joyce, na hasa malezi yale ya mtoto kuanzia 0, tunasema umri mdogo wa 0 mpaka miaka 8. Yaani pale ndo panajengwa hizo hisia za upendo. Kwa hiyo tukazane pale, lakini mafunzo hayo ya malezi yanatolewa chuo changu cha ustawi wa jamii. Tunatoa short course ya wiki moja. Yoyote anayehitaji kupata utaalamu wa malezi chanya, karibuni chuo cha ustawi wa jamii, kuna kozi fupi.
Naam, niwashukuru sana nami pia nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki, na hii ndiyo tamati ya kipindi hichi maalum ambacho kilikuwa kikijadili kuhusiana na umuhimu wa kujenga uhusiano katika ngazi ya familia, lakini pia katika ngazi ya jamii kwa ujumla. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rehema Sebabili, na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.